The Press TV.
Shilingi 300, lakini saa hizi tunakuwekea kwa shilingi 100 tu peke yake. Karibia karibia customer.
Hili ni soko lililoko nje ya Chuo Kikuu cha Moi. Kawaida, soko hili almaarufu Mabs hufurika wachuuzi na wateja shughuli za masomo zinapokuwa zikiendelea. Lakini wakati huu hali si hali, kwani mambo yamebadilika baada ya chuo hicho kufungwa kufuatia mgomo wa wahadhiri na baadhi ya wanafunzi ambao ni wateja wakuu wa soko hili kuelekea makwao. Hili ni pigo kubwa kwa wanabiashara kwani ndio wanaoathirika zaidi.
Kwa majina naitwa Stevo na mi ni vendor, nauzaga matrao hapa Mabs, na for now biz imeshuka chini sana cause wanafunzi walikuwa wamerudi hiyo time ya nini, hiyo time yenye after hiyo long holiday wanafunzi walikuwa wamerudi na biz ilikuwa imeanza kupick fiti, but sasa hivi vile wamekuwa na hiyo strike kiasi wakafukuzwa wote, biz imeshuka chini kabisa hadi sasa hivi tujui kama wakiendelea hivi sidhani kama tutakuwa tunakaa huku tena cause itabidi tu tumengojea mpaka tupate hiyo memo yao kama watarudi ama bado tuta maintain tu mpaka next year.
Kulingana na mwanabiashara huyu, agizo hilo la usimamizi wa Chuo Kikuu cha Moi limeathiri uchumi wa eneo hilo kwa kiwango kikubwa. Aidha, anaeleza matumaini yake ya shughuli za soko kurejea kama kawaida.
So tungeomba tu shule ifanye haraka wa resume mapema, biz iendelee cause hadi sasa sahii mali haichukuliwi mingi vile ilikuwa inachukuliwa before. Obvious tutachukua kidogo na ukikaa nayo hiyo ni pesa mingi imelala, so like deni ina pile up, so kazi inarudi tu chini kabisa.
Inavyoonekana, shughuli za soko hili zimesoroteka kwani wachuuzi na wateja ni wachache sana. Hii inaashiria mchango wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Moi katika ukuaji na kufeli kwa soko hili la Mabs. Ann Mwendwa, Upeo wa Biashara, The Press TV, Kenya.
The Press TV.